Ya leo hekaluni mwa Bwana, leo tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2020. Tunamshukuru Bwana mwenye neema ambaye bado neema yake ingali inatenda kazi katika maisha yetu hata sasa. Tunamshukuru ambaye ametupa uzima asubuhi ya leo kuwepo katika mapambazuko haya ambayo Bwana analo kusudi katika maisha yangu na maisha yako. Nakupongeza pia kwa sababu bado unamtegemea Mungu hata siku ya leo. Nikutie moyo kwamba bado Mungu yupo, bado Mungu anasikia, bado Mungu anatenda. Na kipekee kabisa siku ya leo ambayo Mungu ametupa, tuungane na taifa zima la Tanzania ambalo katika siku hizi tatu, siku ya tarehe 17, 18 na 19, imetoka tangazo na ombi kutoka kwa kiongozi wa taifa letu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiomba kila mtu kwa imani yake, kila mtu kwa namna anavyomwamini Mungu alete maombi. Nasi pia tuungane na Mheshimiwa Rais na tuungane na taifa zima la Tanzania katika maombi haya maalum. Najua tumekuwa tukiomba, tumekuwa tukimtumaini Mungu, tumekuwa tukimtegemea Mungu, lakini kwa sababu tangazo hili limekuja la ombi la Mheshimiwa Rais kuungana kwa Watanzania wote, nasi tunaungana naye, tunaungana na Watanzania wote katika siku hizi tatu za kufunga na kuomba. Ukitazama katika maandiko matakatifu, wapo watu wa mataifa ambao walisikia neno la Mungu la kuwataka kuomba na kutubu na kulimlilia Mungu kwa ajili ya mambo mbalimbali. Nikisoma katika kitabu kile cha kitabu cha Nabii Yona, kitabu cha Nabii Yona sura ile ya 3, ukianzia ule mstari wa 6, anasema habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke, kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kughairi na kuiacha hasira yake kali, ili msiangamizwe? Haya ni baadhi ya maneno ambayo mfalme wa Ninawi alitoa kwa ajili ya taifa la Ninawi baada ya Yona kutumwa kwenda kuzungumza habari ya yale yatakayotokea katika mji wa Ninawi. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba baada ya kusikia kauli ya mfalme, baada ya kusikia mbiu ya mfalme, watu wakaungana, watu wakatubu dhambi, watu wakafunga, watu wakaomba, na Mungu kiendelea kule mbele alighairi. Mimi ninaamini kabisa nasi sote wa Tanzania tukiungana kwa umoja wetu katika imani yetu, kanisa la Mungu, na kila mtu anayemwamini Mungu katika Yesu Kristo, na kila mtu anayemwamini Mungu kwamba ndiye muumbaji wa vitu vyote, akinenda mbele za Mungu, akienenda mbele za Mungu kwa maombi, kwa toba, Mungu atatusikia Watanzania. Mungu atasikia dua zetu na Mungu atatusikia. Tunachomshukuru Mungu ni kwamba rais wetu anamwamini Mungu, na ndio maana ametutaka, ndio maana ametuomba kwamba jamani, hebu katika siku hizi tatu tuungane kama taifa na Mungu atatusikia. Nikutie moyo mpendwa kwamba Mungu anaweza, kama Mungu atatusikia. Tusiache kumwomba Mungu, tumlilie Mungu katika siku hizi tatu ili Bwana akapate kutuepusha na jambo hili, Akapate kutuepusha na magonjwa, akapate kutuepusha na laana, akapate kutuepusha na mikosi mbalimbali na mabalaa katika taifa letu. Na Mungu atasamehe dhambi yetu, na Mungu atasamehe dhambi ya taifa la Tanzania, Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Na jambo la pili, kabla sijakwenda kuomba na kumkaribisha mtumishi wa Mungu mwinjilisti wetu Laban Mzava, nikuletee tangazo la nyongeza kwamba katika Jumapili hii inayokuja tumeongeza ibada nyingine, ibada ya nne, ambayo ibada hii ya nne itaanza saa 6:30. Ibada hii ya nne itaanza saa 6:30. Ibada ya kwanza ni saa 1, ibada ya pili ni saa 3, ibada ya tatu ni saa 4:30 na ibada ya nne ni saa 6:30. Tumeongeza ibada hii ili kuendelea kupunguza wingi wa watu katika ibada moja, kupeana nafasi ili tumwabudu Mungu kwa nafasi zaidi. Kwa hiyo nikutie moyo katika ibada hizi nne. Ibada ya pili ni ibada ya Kiingereza, lakini ibada hizi nyingine zote tatu ni ibada za Kiswahili. Kwa hiyo Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe. Karibu ili tumwabudu Mungu kwa pamoja. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa sababu ndiwe Mungu unayesikia, ndiwe Mungu unayesema, ndiwe Mungu unayeghairi mabaya, ndiwe Mungu ambaye uliwaponya na kuwaokoa na kuwasamehe wana wa Ninawi. Ndiwe Mungu hata wakati ule wa Mfalme Daudi ulisamehe dhambi yake. Ndiwe Mungu ambaye Bwana katika nyakati mbalimbali ulisikia maombi ya watakatifu wako, maombi ya watu wako, ya kwamba taifa litakwenda kupona, taifa litakwenda kusamehewa, taifa litakwenda kuinuliwa tena. Nasi Mungu, watoto wako asubuhi ya leo, kama watumishi wako na kama watoto wako wa ahadi ile ya Ibrahimu, e Bwana, tunakushukuru kwanza kwa ajili ya asubuhi njema uliyotupa. Lakini Mungu wetu, asante kwa sababu wito huu tumeusikia ya kwamba taifa limlilie Mungu kwa ajili ya uponyaji, taifa limlilie Mungu kwa ajili ya rehema za Mungu, taifa limuombe Mungu kwa ajili ya uponyaji na kufunguliwa katika vifungo mbalimbali, lakini kipekee kwa ajili ya janga hili la virusi vinavyosababishwa na korona. Asante kwa ajili ya mtu wako huyu Bwana ambaye ananitazama na kunisikia. Asante kwa ajili ya kumsamehe dhambi yake. Asante kwa ajili ya kusikia dua yake na sala yake. Asante kwa ajili ya kushughulika na maisha yake binafsi na watoto wake. Ninakushukuru Mungu kwa maana wewe sikio lako si zito hata lisiweze kusikia. Tunaungana na Watanzania wote Bwana siku ya leo na siku mbili zijazo. E Bwana, ukasikie maombi ya watu wako. E Bwana, ukawaponye watu wako. E Bwana, ukawaokoe watu wako. E Bwana, asante kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya neno lako ambayo itakwenda kuletwa mbele yetu na mtumishi wako mwinjilisti Laban Mzava. Asante kwa ajili ya ujumbe wa matumaini. Asante kwa sababu Mungu upo na utaenda kutenda kazi hata sasa. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, Bwana utusikie. Amen. Ni heshima yangu sasa kumleta mwinjilisti Laban Mzava kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Karibu.